Hillside Endarasha Academy. Hebu nikuulize, hiyo ni mara ya kwanza unasikia hiyo jina kweli? Hapana. Sasa last year September date 5, watoto 21 walichomeka kwa hiyo chuo, ilikuwanga ni boys wote wakagenya, watoto wengine wengi wakaumianga. Sasa September date 5 2025 ni memorial yao. Kulikuwa mazee na event ilikuwa held pale pande ya Nyeri mahali penye chuo iko, na ilikuwanga tu mazee ni wazazi wale wenye walifiwa walikuja wakapatana juu ilikuwanga wanakumbuka hawa watoto wao. Na Sunday ujue ni story sad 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 kabisa, ni ati mpaka wa leo postmortem za hawa watoto 21 hazijaifanywa. Mpaka wa leo DNA results hazijaitoka. Sasa ujue kuna watu walizika watoto wenye hawajuangi kama ni wao. Wacheki mazee vile ni ngori. Sasa mpaka wa leo cause of fire haijawahi julikana. Sasa hii story yote ngori, sasa tunaweza angushia gava, lakini sasa unajua gava ni bigi. Sasa gava ni gava department gani, like gava nani? Sababu mazee hawa wazazi by now inafaa wakuwe wanajua kama mtu alizika mtoto wake ni nini ilifanyika, moto ikakuja, yani unacheki ni ngori mazee. Sasa ndio ujue ni noma. Nimecheki mpaka mzazi fulani akibonga alikuwa anasema ati the moment tu mazee alifinya tu button hivi akaona mtoi wake akiteremka, hapo ndio penye huyo mzazi yeye aligenya. Ati sasa mpaka huyo mzazi alikuwa anasema ati yeye mpaka sasa amefikirianga kujigenyesha mara kadhaa. Unacheki mazee vile hiyo story ni sad design ya noma. So vile walipatana mazee walifanya candlelight, na of course walikuwa wamebebanga picha, na kama kuna kitu jo moja walikuwanga wanaitisha ilikuwanga tu ni accountability. Accountability mazee ikuwe kama itawezekana, si hata kama mazee ni kitu inafaa, yani wajue ni nini ili happen kwa chuo na ni nini ilifanyikia wajunia wao. But poleni sana mazee, poleni sana.